Umeona? Yaani sio wewe kabisa. Yaani hapa mtu akipita ambaye anakujua Boya, anakuangalia mara mbili mbili. Ndo yeye, sio yeye. Ndo yeye, sio yeye.
Yaani ndugu yangu, katika siku ambazo umenifurahisha, leo umenifurahisha. Hata mkono nakupa ndugu yangu. Ah, leo umenifurahisha. Yaani nimetupia mpaka mwenyewe nashangaa ndugu yangu wewe huwezi, yaani ndugu yangu wewe ambaye tunagombana, umeletea zawadi ya nguo. Ah, asante sana.
Shemeji huyo.
Shemeji ndo nani?
Ah, utajua mbele. Umekiona kitu hiki? Kitu cha Apple, Mac, iPhone, kitu cha tunda, kitu cha Whozu.
Ah?
iPhone hii. Sasa hapo ukipiga hivi. Umeona?
Okay, sawa sawa. Mwanangu nimependeza, najua mimi nikiweka macho hivi sinaona. Hapa najiona, yani hapa kama vile kioo kipo kwa mbele najiona hivi kwa nyuma nilipopendeza. Kama Shamsa Ford. Bwana. Ah, mwanangu leo umeniweza kwa kweli. Yaani katika siku ambazo umeokosha moyo wangu ndugu yangu, na ningekuwa na maziwa mimi, hii singrendi eti maziwa. Ningekuwa na kifua mimi, kifua kile cha jimu kile. Mimi nakwambia ningekuwa na tama tu, ila hata hapa kwenye navimba bwana.
Wewe unajua kwanza mimi sijijali. Kwa sababu nimeamua kukununulia wewe, kwa sababu ukipendeza wewe sasa nimependeza na mimi. Nilikuwa nimepita pita Kariakoo nikasema, hii vesti mbona kama inampendeza Boya? Yule mdoli aliyovaa hizi vesti alikuwa kavaa kuanzia juu mpaka chini. Nikamwangalia na sura copyright na wewe. Nikasema huu mdoli huyu Boya anamfaa. Nikaanza kumsaula moja moja, nikaamua kukuletea. Unajua mimi nisipopendeza nikivaa haya malapulapu haya, kawaida tu.
Ah, mimi nashukuru sana ndugu yangu. Unajua ndio maana najiuliza sasa mbona unanunulia mimi? Afu hujijali? Ah, ndugu yangu umenikosha kwa kweli. Ah bwana.
Sasa unajua nimeamua kukupendezesha hivyo ili mimi nisipendeze kwa sababu kuna shabiki yako.
Ah.
Sasa nakuona YouTube nguo una, mara unaniazima ndusu, kuna shabiki yako.
Ah, okay. Sasa
Katoka Warabuni. Mtoto mlaini, mtoto devu upo humu.
Unajua mimi ana midevu. Ah, sasa demu anakuwaje na midevu?
Utamjua bana.
Ah, ila wanawake wa nje, unajua watu wa nje ni watu wa ajabu. Unajua si watu wa nje. Mimi ni wewe mlete shabiki. Nani nilivyotupia hivi mwanangu konki? Yaani umenijali mimi ndugu yangu, wewe unavaa mataputapu eh kweli? Ah, wewe tunapendana kweli.
Sasa ngoja nimwite shemeji.
Shemeji, unampigia simu?
Huyu apigiwi simu. Huyu anakuja tu hapa hapa. Ukimuita shemeji anakuja. Ngoja tumuite. Shemeji! Njoo.
Mwogoja ng'ombe uje ule mwiko, usitukane wakunga na ugali ugamwiko we. Mwogoja ng'ombe uje ule mwiko shemeji.
Shemeji. Sasa shemeji, yule mwizi alikuwa anaiba nguo za mwanao ni huyu hapa.
Ala! Kudadadeki chipsi huyu parachichi na shemeji uliniambia kitambo kweli, hizi nguo za mwanangu hizi. Kijana umekwisha leo, afe kipa afe beki, mtoto yake mnepi. Dadeki leo utanieleza vizuri, mie ndo aliwata ni wa umtaa. Kudadadeki.
Wewe nguo hizi wewe umesema nguo umenunua Kariakoo, umekutana na sanamu Coplight na mimi ili ukaninunulia nguo 20,000 ndusu.
We, sijamnunulia nguo huyu.
Oh, la haula watakula billahi. Leo ndo leo nakwambiaje, nataka nimuonyeshe introduction mimi ni nani. Mimi ndo aliwatani bwana mzee wa Mombasa. Siwezi kushinda na watoto wadogo kama hawa. Dadeki, naomba nguo za mwanangu. Vua nguo hizo kabla sijafanya maajabu.
Mimi nguo zo zangu hizi bwana. Nyie vipi mnaleta masuala ya uchawi hapa? Wewe unatokeaje hivyo simple simple? Mimi vitu naviona kwenye TV live.
Vua nguo za mwanangu.
Vua nguo za watu, wewe unakuwa mwizi wewe.
Sasa ndugu yangu unanichomesha mimi mahindi. Mimi hizi nguo zimeniambia umeletea zawadi wewe.
Oh, vua nguo, vua nguo, vua nguo.
Ah, blaza Chebe.
Lete, lete, leo mwanangu atafurahi. Vua nguo, vua nguo, vua
Eh?
Wewe umeambiwa vua nguo, vua.
nguo. Ah, nawashwa, nawashwa.
Shemeji.
Ah, wewe unawasha nini bwana wewe?
Vua nguo. Ah, vua.
Unawashwaje sasa? Wewe unaniona unaniambia nivue nguo huku unaniambia unawashwa.
Aya, vua.
Maana yake nini?
Aya, lete.
Wewe mwanangu, umeona mambo yako lakini umeona mambo yako, umeona utani wako mwingine. Sasa hivi umeingia kwenye imani za kishirikina, si ndio? Nini?
Lete nguo.
Ah?
Nini? Hadi shida ndio umekasirika.
Umekasirika?
Wewe unaona hivi, unaona unaniuliza nimekasirika, lakini unamuona huyo mtu hapo mbele, unamuona au muone?
Oh, shemeji, labda nimpe tu introduction yangu vizuri.
Huko anavua.
Huku anavua. Unavyoona watu mtaani wana vitu wanavimba mbele, wanavimba nyuma, kazi yangu mimi.
Yeye.
Ah, kumbe. Ah, okay. Tiongera blaza. Nani? Blaza Nchebe si blaza Jini fresh nime.
Achana na hayo.
Ndio.
Ukiona mtu anapita baada ya kwenda mbele, anarudi nyuma nyuma, kazi yangu mimi.
Shemeji.
Ukisikia mtu anaitwa Ramazani, anaitwa Ntilama, kazi yangu mimi.
Ah, yaani wewe ndio wako umemfanya shoga, si ndio?
Ukisikia mtu anaitwa Ali, anaitwa Anti Ali,
Ndio. Eh.
Kazi ya
kazi yangu mimi.
Ah.
Hata wale akina Juma Lokole, kazi yangu mimi.
Ah, kumbe.
James, kazi yangu mimi.
Delicious. Kazi yake.
Sasa vua vitu vyangu alafu wewe nitajua nitakufanya nini.
Da, eti eh.
Nawashwa.
Ko, bwana unawashwa.
Isumbu.
Anavua wewe le ndugu yangu, eh? Blaza Nchebe, oyo. Eh? Mimi navua. Ah.
Oh, nawashwa leo.
Ah.
Ah, leo nawashwa wallahi, wallahi, wallahi. La putulila imeisha. Putulila imeisha. Putulila imeisha. Putulila imeisha. Nashukuru sana shemeji.
Mama wewe jamani.
Nashukuru sana shemeji. Ah. Ah.
Ah.
Ah. Oh. Basi shemeji, fanya leo uje nyumbani usiku.
Mwanangu, ina maana ndusu ushaingia kwenye imani za kishirikina, si ndio? Ona sasa mwanangu, yaani unaletea utani mwanangu, utani kweli rafiki yangu.
Umekasirika?
Wewe unaniulizaga, unajua unavyoniulizaga wewe ni wewe unauliza tu direct yani, unajua. Hivi unajua yule jamaa yule ni ibilisi yani. Da, sema. Kwa umeniuliza hapo, umeniulizaje?
Ah, umekasirika ndo nilivyokuuliza, nimekuuliza ndio.
Maswala ya kukasirika yanatokea wapi bwana? Mimi nikasirike kitu kidogo kama hicho ndugu yangu. Mimi mwenzako majini kama hayo mbona kutana nayo sana hayo, yamenivua nguo sana.
Punda.
Jesus is Lord.